Shule ya msingi ya Harambee Khalsa eneo la Nakuru Mashariki ameuawa baada ya watu wasiojulikana kuvamia shule hiyo usiku wa kuamkia leo. Mwili wa Joseph Onyango ulipatikana umetupwa kwenye darasa moja mapema leo na kusitisha shughuli za masomo katika shule hiyo kwa muda. Ripoti za wafanyikazi wa shule hiyo zinaarifu kuwa ofisi tofauti katika shule hiyo pia zilivunjwa. Makachero wa kitengo cha jinai na upelelezi wameanza uchunguzi wa kisa hicho.
Yeye tu ndiye amekuwa akinisimamia tu na hii kazi yake. Kwa anakuja tu akipata mshahara hii shule ana nini, hata saa zingine anakopa shule ananilipia fees mpaka nikamaliza. Sasa yeye alikuwa anaendelea kulipia brother yangu fees mwenye ako form 4 Kenyatta, ndio anamaliza hii mwaka. Everything ni amekuwa amenishughulikia full time.
This is a big shock to the school because there's nothing in the school, and I want to pray that the police have take very swift investigations to apprehend the culprits who are behind these incidents.
The incident was not a targeted thing because the office was broken into and the scene is being analyzed to confirm what might have been robbed, stolen from the office.